Moyo wangu umetokea kumpenda kijana aitwaye Mkimbizi.
Mkimbizi?
Ndiyo.
Mkimbizi babake ni nani?
Jasiri.
Jasiri?
Ndiyo mama.
Mke wangu. Mke wangu. Hebu njoo. Hivi unavyoniona na hema. Natoka huko shambani kwetu bibi yangu. Mahindi yameliwa. Robo nzima yameliwa mahindi.
Yameliwa na nini tena?
Sijui mbwa mwitu, sijui nguruwe.
Itakuwaje?
Tusipochunga mwaka huu tutakosa hata chembe ya kula wala ya kuchoma.
Nayo kweli, maana pia juzi nilisikia na yule jirani kule chini. Anabeba mahindi yake yote. Yeye mwaka huu hata chembe moja hatopata.
Yule tulopakana naye pale ana bahati.
Huyo huyo.
Sasa la kufanya bibi yangu, sisi tutakosa na sisi. Hebu nende nipikie chai, nije ninywe, niende huko shambani nikatayarishe kibanda chenye tutawalinda wale wanyama. Bila hivyo hatuna chochote mwaka huu.
Itabidi.
Nenda bwana.
Acha nijitayarishe basi nikaangalie kuni, maana naona kuni kidogo. Mume wangu, wacha niwahi nitafute kuni huko shambani kidogo.
Naam.
Nije kutayarisha chakula, sawa?
Basi fanya fanya haraka ukatafute sokoni.
Sawa.
Alafu si unajua niko kuitwa baba hivi karibuni.
Najua mume wangu.
Haya nichungie mtoto wangu. Sijui atakuwa mke, sijui atakuwa mume.
Nawe umechacha kweli.
Ningeomba liwe dume kama mimi lije likae kama baba yake, maana.
Hodi hodi wenyewe huku.
Karibu, karibu. Ah, mzee Chikoyo, ni wewe ndugu yangu ama ni macho yangu?
Macho yako wala hayakudanganyi. Unachokiona ni hicho hicho. Yaani inamaanisha mzee Kikoyo ni mimi, mwingine hajazaliwa.
Ama kwa kweli nimesadiki yale maneno ya wahenga yanayosema kuwa milima ya milima haikutani ila binadamu ndugu yangu hukutana. Haya, karibu kiti tukae.
Asante mzee Jasiri.
Haya, una mazuri
Kwa kawaida mtumwa huwa hauawi, na ujio huu kwako niko na ujumbe kutoka kwa Mfalme Imara.
Mfalme Imara. Haya, nipe ujumbe. Ujumbe gani huo?
Ni kuhusu shamba lako la madini. Mfalme yuko tayari kutoa kima chochote ili mradi uweze kumwachia shamba lako la madini aweze kufanya nalo biashara.
Shamba langu la madini mimi haiwezekani. Haiwezekani kabisa mzee Chikoyo. Na nakutuma na mimi. Nende ukamwambie huyo huyo mfalme kuwa mzee Jasiri amekataa, hataki na kipande chake cha shamba. Kipande kile kidogo, alafu mnaleta unani hapa? Ama mmeanza tayari kunataka kwa mchama za watu.
Ama kweli usichokiona kwenye mwanga kwenye giza kitakusumbua.
Sawa bwana, nenda ukamwambie sitaki. Eti mtu aje anasema kipande chako cha shamba.
Mbona mume wangu anaonekana mwenye mawazo? Kuna nini?
Ah, mimi niko sawa tu ndugu yangu.
Sawa kweli?
Niko sawa, hakuna shida. Twende nifanyie haraka. Nataka kuondoka.
Habari yako mfalme?
Salama mzee Chikoyo. Naona mambo si mabaya.
Hapana mfalme wangu,
Kwa nini?
mambo si mazuri hata kidogo.
Kwa sababu gani?
Mzee Jasiri amekataa katakata na shamba lake hadi akafikia hatua kukutusi mfalme.
Jasiri huyu huyu namjua mimi.
Ndiyo mfalme.
Jasiri, Jasiri, Jasiri. Atajua kilichomtoa kanga manyoya.
Babake Mkimbizi.
Naam ndugu yangu.
Nataka mke wangu.
Kama nkini.
Sawa.
Nina kina nani? Nina kina nani? Jirani!
Mkimbizi mwanangu. Sija kukataa mwanangu, nakupenda. Lakini kulingana na maisha vile tulipofikia, siwezi nikatembea na wewe katika huu msitu jamani. Mwanangu, ipo siku tutaonana mwanangu, sija kukataa. Mwanangu, nakupenda mwanangu.
Hebu mfuate. Usikimbie. Waitwa nani? Naitwa Tunda. Una shida gani? Mbona umelala hapa? Usitoroke. Mimi ni Malikia.
Mama, mbona umeshtuka? Kuna tatizo?
Hapana, hakuna.
Mama, naomba uniambie. Ni kama kuna shida fulani.
Nitakwambia tu mwanangu, hakuna, hakuna, hakuna.
Mama, lazima kuna tatizo. Pindi tu nilipomtaja mkimbizi, mama ni kama amepoteza fahamu kabisa. Jamani, nimekosea nini Nanda?
Mjomba, mimi uko mbele siendelei.
Mjomba. Kwa nini mjomba?
Nahisi njaa mjomba.
Ah, mjomba. Jikaze tumalizie safari yetu.
Nikwambia uko mbele siendelei. Hatufiki.
Nimekumbuka mjomba. Ile juzi tupekele pale njiani, nilisahau viatu vyangu, kofia na fimbo.
Basi nilikuwa nataka kukuuliza viatu na kofia ziko wapi?
Nisahau kule kule basi.
Sawa, lakini fanya fanya mimi nahisi njaa mjomba.
Jikaze mjomba.
Huu msitu unajua vizuri wewe.
Subiri. Mjomba. Subiri dakika moja na sasa hii mjomba.
Basi chelewa mjomba, hapa ni msituni hapa.
Itachelewa vipi mjomba? Sote unajua huu msitu. Tulia hapo hapo mjomba.
Sawa.
Yaani msitu wetu bwana mzee wa zamani sana. Yaani safari fupi cha tayari. Leo nafanya maajabu mjomba. Nadhani hajawahi kuona watu wawili watatu hapo. Sasa hapa mjomba, angalau apate riziki kidogo. Mjomba. Ah, mjomba na. Haya matunda haya. Haya, huu mti mjomba, enzi zile za zamani kulikuwa hakuna chakula, hakuna mahindi. Watu kutoka sehemu za mbalimbali
Walikuja katika msitu wetu mkubwa kutafuta matunda.
Sawa mjomba, lakini kuna kitu kimenijia mjomba.
Kitu gani mjomba?
Chanisumbua. Lakini mbona bora leo nikuulize mjomba.
Sawa mjomba.
Wewe niambie ukweli, wazazi wangu wako wapi?
Mjomba, itabidi leo mjomba nikwambie ukweli.
Niambie mjomba, usinifiche.
Manake enzi za nyuma nilikuficha ficha kwa sababu ulikuwa bado uko mdogo. Lakini sasa hii umekuwa mjomba. Nitakwambia ukweli wote ule ambao unajua kutoka nafsi yangu.
Niambie mjomba.
Mjomba, nakumbuka siku moja nilikuwa katika matembezi yangu. Enzi hizo mimi nyimbo hizi zilikuwa zangu sana. Mkimbizi jasiri. Nyamaza, nyamaza. Sasa wewe twende kwangu. Utishemie kama mjomba wako. Nyamaza baba, nyamaza. Nyamaza mjomba. Nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza baba. Hivyo ndivyo kuwa mjomba.
Mjomba. Ina maana sina wazazi?
Ndio hivyo. Sasa wako wapi? Lakini mjomba usijali. Kwa sababu venye niliamua kusaidia takia kwa mtoto mdogo mpaka siome kuwa. Natumaini mjomba sitorudi nyuma. Nitaendelea vivyo hivyo kukusaidia mpaka nijue mwisho wako umefikia wapi mjomba.
Mjomba. Naomba usiniache mjomba.
Sisi kuacha. Basi usilie mkilia mjomba. Mjomba utaliza. Twende mjomba. Jikaze.
Mfalme, vipi mtabiri alisemaje?
Wacheni! Mzee Jasiri, unajifanya mwerevu sio? Nilikwambia niachie kale kashamba kako kadogo, unajifanya unaringa nacho. Utajua kilichomtoa kanga manyoya.
Mfalme, vipi? Una nini?
Mtabiri alisema mkimbizi ni mtoto wa Jasiri.
Jasiri?
Ndio.
Mfalme, Roda hayuko.
Ameenda wapi usiku huu?
Sijui, na kijakazi wake pia hayuko.
Tigo! Gwero!